Ugonile Tanzania, karibu katika jiji la Mbeya katika maonesho ya kimataifa ya kilimo 88 mwaka 2023. Na kauli mbiu ya mwaka huu ni vijana na wanawake. Ndalini Media, popote tunakufikia.
Nipo katika banda la Pass Leasing na hapa nimefika nia na madhumuni kuzungumza nao tu mambo mengi sana, ikiwemo hii Pass Leasing tunavyoiona Pass Leasing. Pass Leasing ni nini? Lakini pia natamani kujua majukumu yake ni yapi na vingineo vingi sana ambavyo nitakwenda kuzungumza na mkurugenzi mtendaji Kilo Lusewa ambaye yeye atatueleza kwa undani zaidi. Mkurugenzi, natamani sana kujua tunaposema Pass Leasing, Pass Leasing mtu akisikia ni nini, lakini natamani kujua inafanya kazi za aina gani. Karibu sana.
Okay, asante ndugu mtangazaji.
Yes.
Kama ulivyotambulisha, mimi ni mkurugenzi mtendaji wa kampuni ijulikanayo kama Pass Leasing. Kampuni hii imejikita kutoa mikopo ya zana za kilimo, kwa maana ya kwamba vifaa vyote vinavyotumika katika kuongeza tija kwenye sekta ya kilimo, uvuvi na ufugaji. Sisi tunawezesha wakulima wadogo, wakati na wakubwa kuweza kuvimiliki kwa masharti nafuu, kama inavyojulikana kwa jina la kitaalamu leasing. Hii ni mbadala wa mikopo, kwa maana hii ni kama ni ukodishwaji wa zana za kilimo, lakini kwa makubaliano ya kwamba baada ya muda wa ukodishaji yule mkopaji, amini mkodishaji atamilikishwa. Kwa hiyo ni namna ya kusaidia wajasiriamali kuweza kumiliki vitendea kazi kwa kupitia masharti nafuu. Ili uweze kukopeshwa au kukodishwa kifaa hichi utapaswa kuchangia kiasi ambacho kati ya asilimia 20 mpaka asilimia 50 ya thamani ya kifaa hicho ambacho unataka wewe kukimiliki baada ya mkataba kuisha. Tunapatikana Tanzania nzima, kwa maana ya kwamba tuko katika ofisi zetu za kanda ambazo tunashirikiana na kampuni yetu mama ya Pass Trust.
Yes.
Kwa hiyo tunapatikana kwa hapa Mbeya, tuna ofisi za kanda ambazo zinashughulikia mikoa ya nyanda za juu kusini, lakini tuna ofisi nyingine Ruvuma ambayo inashughulikia mikoa ya kusini mwa Afrika, amini mwa Tanzania, ikiwa ni pamoja na Ruvuma, Mtwara na Lindi. Lakini pia tuna ofisi Morogoro ambayo inashughulikia wateja wa kanda ya kati na mashariki, ikiwa pamoja na Morogoro, Pwani, Dar es Salaam, Dodoma na Singida. Lakini tuna ofisi nyingine kanda ya Ziwa ambayo ipo Mwanza, yenyewe inahudumia wateja ambao wako maeneo karibu na kanda hiyo, ikiwa ni pamoja na Mwanza, Simiyu, Kagera, Shinyanga pamoja na Geita. Lakini tuna ofisi pale makao makuu Dar es Salaam, ambao wateja ambao wako Dar es Salaam then tunaweza kuwahudumia kupitia ofisi yetu ya makao makuu. Shughuli zetu kama nilivyosema, tunashirikiana na wauzaji wa zana mbalimbali za kilimo ikiwemo matrekta, magari ya kubebea mazao, mashine za kuchakata nafaka za kilimo, lakini vifaa mbalimbali vya kuongeza tija kwenye sekta ya uvuvi, ufugaji. Kwa mfano wafugaji wa kuku tunawasaidia hasa kupata kama cages, mashine za kutengeneza vyakula vya kuku. Lakini vile vile kwa upande wa uvuvi tuko sana kule maeneo ya Ziwa Victoria, tumewasaidia sana na tunaendelea kuwasaidia wafugaji ambao wanataka kumiliki vizimba vile vya kufugia.
Yes.
Kwa hiyo unachangia asilimia kidogo and then sisi tunakukopesha, unalipa kati ya mwaka mmoja mpaka miaka 3.
Aha.
Kwa hiyo hizo ndio shughuli zetu.
Naam, na sasa nataka tukupeleke tukaone sasa wanufaika, watueleze wananufaika kwa kiasi gani, lakini sasa je, hivyo vifaa wanavyopewa vina ubora pia kiasi gani kuwasaidia wao kuwa na mazao bora na kufanya kilimo chenye tija. Sawa, niko na mmoja ya mnufaika wa Pass Leasing ambaye yeye pia ni mkulima, Elias Mtawa, atatuelezea mchakato mzima ulikuwaje mpaka kupata pawatila hii, lakini ni kitu gani ambacho yeye analima. Mr. Elias, natamani sana unielezee mchakato mzima ulikuwaje.
Asante. Ndio. Kwanza mchakato wa kuweza kuipata hii pawatila aina ya Yanmar ni mwepesi sana, maana nilivyoenda pale ofisini kwao Waliniambia taratibu za namna ya kuipata hii pawatila, na nilivyoweza kupeleka zile fedha benki na kuweza kulipia asilimia kama 40. Ni mchakato ambao umechukua wiki moja tu, nikawa nimeshafanikisha hii pawatila aina ya Yanmar. Na pawatila hii nimeipenda kwa sababu kwanza itanisaidia sana kwa mimi mkulima wa Sumbawanga maeneo ya Kaoze kwa kunirahisishia kilimo. Kwanza na heka kama heka 25 za mpunga ambazo zitalima kwa urahisi zaidi kuliko kipindi kile ambapo nilikuwa natumia maksai, yani ng'ombe. Maana nilichokifahamu kwamba pawatila hii pawatila haiumwi, lakini wakati ule ng'ombe nilipokuwa nalima utakuta wakati mwingine inaumwa, maana zinakuwa na changamoto nyingi, lakini mwisho wa siku utakuta kwamba ninapolima simalizi kwa wakati maalum. Lakini naamini pawatila hii aina ya Yanmar kwanza itamaliza kwa uharaka na kwa muda mwafaka, na ninaamini hata kipato kitakuwa kikubwa zaidi kuliko nilivyokuwa natumia maksai.
Sasa unadhani itakurahisishia kwa kiasi gani katika kilimo chako, na unategemea utapata mazao kwa kiasi gani kwa kutumia hii?
Ninaamini kwa kuwa nitalima kwa muda mwafaka, ninaamini kwa heka zangu hizi 20 naweza nikapata gunia 300 au 400, itategemea na hali ya hewa itakavyokuwa. Maana unaweza ukawahi kulima, lakini mwisho wa siku hali ya hewa ikawa ni changamoto pia. Lakini kama hali ya hewa itakuwa nzuri kabisa, ninaamini gunia 300 hadi 400 nitapata.
Naam, tumeweza kuona mnufaika wa hii pawatila, na hapa niko sasa na wale ambao watu wana supply pawatila. Nitatamani kujua mawili matatu kutoka kwao, natamani kujua wao wanafanya kazi na Pass Leasing kwa namna gani, lakini pia nitataka kujua hii pawatila ina uwezo kiasi gani mpaka mkulima anapewa. Tutakwenda kusikia ni mengi sana katika upande huu wa pawatila. Niko na Mr. George Magige ambaye yeye huyu ni fundi mkuu kutoka kampuni ya Advantage Group. Anayo mengi sana ya kutuambia. Mr. Magige, natamani sana kusikia hii pawatila ina uwezo gani, lakini kabla ya hapo natamani kujua sasa nyinyi kama Advantage Group mnafanya kazi kivipi na Pass Leasing?
Yeah. Sisi kama Advantage Group tunafanya kazi kwa ajili ya kusambaza zana za kilimo kwa ajili ya wakulima wetu wadogo, na vile vile hawa wakulima wadogo hatusambazi kama Advantage, bali tuna taasisi ambazo tunafanya nayo biashara.
Yes.
Kampuni yetu ambayo tunafanya nayo biashara ni kampuni ya Pass, na kampuni ya Pass imeweza kusaidia wateja wengi sana kupata zana za kilimo kutoka kwetu. Kwa kweli tumenufaika nao kwa sababu masharti yao ni rahisi na hata ukiangalia riba zao ziko vizuri. Vile vile kampuni ya Pass haichukui muda mrefu toka mteja wetu anapokuwa ameingia kwenye process ya kupata pawatila, inachukua muda mfupi, ndani ya wiki 2 wanakuwa wameshamaliza process zao tayari, mteja wetu anapata pawatila. Kwa hiyo tunaishukuru sana kampuni ya Pass kwa kazi nzuri wanayoifanya, kwanza kama muuzaji, vile vile kama Mtanzania ambaye nina uchungu na nchi yangu ili iweze kuendelea, kupata kampuni nzuri kama ya Pass ambayo inafanya kazi nzuri ya kusambaza, kusaidia wakulima kupata mashine za kilimo ni moja hatua kubwa sana, kwa sababu wakulima wetu wa Tanzania ni watu ambao kipato chao ni cha kawaida, lakini kwa kupitia Pass wanapata pawatila kwa masharti nafuu.
Yes. Sawa. Sasa natamani kujua hii pawatila uwezo wake uko kwa kiasi gani, ubora namaanisha.
Yeah. Nashukuru sana, nashukuru kampuni ya Advantage Group baada ya kufanya research kwa nchi yetu ya Tanzania na kuona kwamba Watanzania wana uhitaji wa mashine, na hawa wenye uhitaji wa mashine, Watanzania wetu si wote wenye uwezo wa kumiliki trekta kubwa, bali wengi ni ambao wana uwezo wa kumiliki trekta ndogo ya mikono ambayo ni pawatila.
Yes. Yeah.
Kampuni ya Advantage Group ikaleta Yanmar pawatila ambayo ni pawatila ya horsepower 15. Hii pawatila ina horsepower 15, kwa hiyo tukiangalia ni kubwa kuliko pawatila zingine tulizonazo. Vile vile pawatila hii ina clutch plate 4 tofauti na mashine zingine ambazo zina clutch plate 3. Hizi tunapoongea clutch plate ni kwamba inakuwa ina uwezo wa kufanya kazi bila kuchoka upande wa injini kwa sababu ina clutch plate 4. Zaidi ya hapo, hii pawatila ina matumizi ya mafuta ni mazuri, inatumia mafuta lita 2 kwa heka, na hii tenki ina ujazo wa lita 10. Vile vile katika vifaa vya labda spare part ambazo ndo vifaa vyetu, Kampuni ya Advantic imejitahidi kuleta spare karibu na mkulima, kwa sababu tuna branch Sumbawanga, tuna branch Dar es Salaam, tuna branch Mwanza, tuna branch Mbeya. Kwa hiyo kampuni ya Advantic imekuwa ni rafiki na mkulima kwa sababu ya ukaribu wa zana yenyewe na spare zinakuwa zinapatikana katika branch zetu nilizozitaja.
Naam, huyo ni supplier mkuu wa hii Power Tiller ambaye anatokea katika kampuni ya Advantic Group. Ameweza kutueleza ni kwa namna gani sasa yeye anafanya kazi na Pass Leasing kwa ajili tu ya kuwasaidia wakulima, wajasiriamali wakulima wanaolima kilimo cha biashara. Na hapa niko na msambazaji mwingine kutoka kampuni ya Hughes Agricultural Tanzania Limited, ni meneja mauzo Boniface Molel, atakwenda kuniambia sasa wao kama kampuni wanafanya kazi na Pass Leasing kwa namna gani.
Asante sana.
Natamani sana kujua mnafanya kazi na Pass Leasing kwa namna gani?
Asante sana.
Yes.
Labda nirudie kama ulivyosema, majina yangu ni Boniface Elias Molel, ni meneja mauzo wa kampuni ya Hughes Agricultural Tanzania Limited. Niseme nimekuwa katika tasnia hii ya mashine za kilimo na hususan matrekta kwa muda wa miaka 16 sasa. Na tulivyoanza huko nyuma ilikuwa ni shida sana kwa mkulima kununua trekta kwa sababu trekta ni chombo cha thamani kubwa. Kwa hiyo huwa sio rahisi kwa mkulima kuweza kununua moja kwa moja, na njia rahisi huwa ni kumiliki kwa njia ya mikopo, na nafikiri hivyo ndivyo inavyofanyika duniani kote, mtu anavyotaka kumiliki chombo cha fedha nyingi. Lakini kule nyuma kupata mkopo ilikuwa ni kitendawili kikubwa sana. Lakini niseme tangu tumekutana na kampuni ya Pass Leasing Company Limited ambayo ni taasisi ya kifedha iliyosajiliwa na Benki Kuu, imekuwa rahisi sana kwa mkulima kumiliki trekta. Kwanza niseme Pass Leasing Company Limited wamekuja na mikopo rahisi sana, na ili kuweza kumiliki trekta Pass huhitaji kuwa na dhamana, kwa sababu ukienda kwenye taasisi zingine watakuambia uje na hati ya shamba ama hati ya kiwanja ama uweke rehani kitu kingine chochote. Lakini kwa Pass wanachotaka ni kitu kirahisi tu. Wewe uwe mkulima unayelima ekari isiyopungua 50. Ukishakuwa na ekari isiyopungua 50, basi Pass watakutembelea na hawahitaji mlolongo wa nyaraka ili uweze kupata mkopo. Wanahitaji vitu virahisi tu ambaye ni kama kitambulisho chako, nakala yako ya TIN na barua kutoka kwa mtendaji wako, ambaye ni vitu virahisi kabisa. Baada ya hapo utalipa fedha kidogo kwa ajili ada ya kutembelewa, alafu watakutembelea. Na kwa Pass ndani ya siku za kazi zisizopungua 5 tayari watakuwa wameshachakata mkopo wako na utaitwa mkulima kuja kusaini mkataba na kuchukua trekta. Lakini sio hivyo tu. Namna ya Pass kuchukua trekta, namna ya kuchukua trekta kwa kupitia Pass ni rahisi kwa sababu ni nzuri kwa sababu hakuna gharama zilizojificha. Kila kitu kiko wazi na utaelimishwa kabla ya kuchukua trekta, kabla hujasaini mkataba. Kwa hiyo niseme tu Pass Leasing Company Limited amekuwa ni mshirika wa kwetu na amerahisisha maisha yetu na maisha ya wakulima wetu kwa namna kubwa sana.
Sawa, na ubora wa matrekta yenu ni upi?
Nitoe historia kidogo kwamba New Holland ni trekta ambayo imekuwepo miaka nenda rudi. Zamani ilikuwa ikiitwa Fiat, lakini sasa hivi inaitwa New Holland, na hii ni baada ya kuchukua sehemu bora za Fiat ile ya zamani na kuchukua sehemu bora ya Ford ile ya zamani pia ikawekwa pamoja, ndio trekta ikaitwa New Holland. Kwa hiyo hiyo ni trekta bora kabisa, lakini sio hivyo tu. Tumehakikisha kwamba vipuri vinapatikana nchi nzima, kwa sababu ubora wa trekta ni upatikanaji wa vipuri. Kwa hiyo tunahakikisha kwamba mkulima yoyote ambaye amenunua New Holland anapata kipuri chochote anachokihitaji, na tumetandaa nchi nzima. Tuna tawi Dar es Salaam, tuna tawi Arusha, tuna tawi Dodoma, tuna tawi Kahama, tuna tawi Morogoro, tena kule Kilombero, na hivi karibuni tunatarajia kufungua tawi lingine hapa Mbeya kwa ajili ya kuhudumia nyanda za juu kusini. Lakini sio hiyo tu, kila trekta tunayouza tunatoa garantii ya mwaka mmoja. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba tutakapokuuzia trekta, kama itakuwa na shida yoyote, hiyo ni kazi yetu, sio shida ya mkulima. Lakini ukiacha kama hiyo haitoshi, pia kwa kila trekta tunayeiuza tunampa mkulima kifurushi cha spare zile zinazohitajika Kwa ajili ya matengenezo haraka kama filter pamoja na oil. Kwa hiyo tunakupatia kifurushi cha miaka 2. Kwa hiyo ukinunua trekta kutoka kwetu una uhakika hutaingia mfukoni kwako kwa muda wa miaka 2 kwa ajili ya kununua vipuri.
Katika kipindi hichi cha Nane Nane tumeweza kutoa matrekta ambayo yako kwenye sehemu mbalimbali za nchi hii. Kwenye viwanja vya Nane Nane tumetoa matrekta 20. Tangu mwaka uanze tumeweza kutoa matrekta 110 kwa mwaka huu tu, ambayo yameweza kutolewa kwenye sehemu mbalimbali nchini. Tumewawezesha Watanzania mbalimbali kupata vifaa mbalimbali vya kilimo ambavyo vimeweza kuongeza tija kwenye biashara zao na kilimo biashara pamoja na miradi yao mbalimbali ya kuchakata mazao ya kilimo. Mpaka sasa hivi tuna wateja ambao wasiopungua 700 ambao wamepata vifaa mbalimbali, na vifaa vya matrekta peke yake vimeweza kufika thamani ya shilingi bilioni 20. Tunawakaribisha sana tuweze kuwahudumia, muweze kupata vifaa mbalimbali ambavyo vitawasaidia ili kuweza kwa wakulima walioko hapa nchini ili kuweza kuongeza kipato chao na kuongeza mitaji yao na kuongeza uzalishaji katika kilimo chao. Asanteni sana.
Ugonile Tanzania, karibu katika jiji la Mbeya katika maonesho ya kimataifa ya kilimo Nane Nane mwaka 2023. Na kauli mbiu ya mwaka huu ni vijana na wanawake. Ndalini Media, popote tunakufikia.